Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sisi kama wachezaji tumemaliza maandalizi yetu vizuri na cha kushukuru Mungu kwamba wachezaji wote tuko vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho na tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho kuweza kupata pointi tatu. Uzuri sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo na tumerudi katika uwanja wetu wa nyumbani kuendeleza ile historia iliyokuwepo nyuma, kwa sababu mchezo wa mwisho tuliocheza hapa tuliweza kupoteza mchezo huo, lakini sasa tunarudi kwa positive mind ili kuweza kushinda katika mchezo huo.
Swali? Yes.
Yes, Shomari, wahenga Waswahili wanasema jungu kuu halikosi ukoko. Upo ndani ya timu ya Simba kwa kipindi kirefu, lakini umecheza michuano hii kwa mafanikio makubwa. Pengine kutokana na uzoefu ambao upo nao pamoja na wachezaji wengine ambao wamesalia ndani ya kikosi, kuna chochote ambacho pengine mmekipika kwa wachezaji ambao watapata nafasi ambao pengine hawana experience kuliko nyinyi ambao mlitumikia kikosi cha zamani?
Kwa sisi ambao tulikuwepo katika muda mrefu katika timu ya Simba na tumecheza mashindano haya kwa muda mrefu, huwa tunachukua jukumu la kila mchezaji anayekuja Simba akiwa mchezaji mpya au akiwa mchezaji mdogo anayechipukia. Cha kwanza huwa tunamwambia malengo ya klabu ya Simba yanataka nini na katika mashindano tunahitaji nini. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu la kwanza kuwaambia wachezaji ili waweke uzito katika malengo hayo.
Swali lingine?
Shomari, Simba mmeshacheza mechi tatu kama sikosei za ligi ya mabingwa katika msimu huu, na katika mechi hizo tatu mmepata ushindi mmoja, goli 1-0 kule nchini Uganda. Mnalifahamu kwamba kwanza pengine nini ambacho kimetokea sasa hivi na mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnakwenda kurejesha heshima ya Simba hasa katika uwanja wa nyumbani ambapo mmepoteza mechi goli 3-0 dhidi ya Rhino?
Naweza kusema kwamba tumeanza vibaya katika msimu huu kwa kuweza kupoteza michezo miwili mfululizo, na miaka ya nyuma tulikuwa hatujaanza hivyo kidogo, kwa sababu tulikuwa tunapata ushindi nyumbani, tunaenda tunapoteza mechi za ugenini, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kurudisha ile hali ambayo tulikuwa nayo nyuma. Si rahisi, lakini sisi kama wachezaji tunajua jukumu tulokuwa nalo ni zito na tunaenda kulifanyia kazi na litaweza kuwa.
Swali lingine? Nataka mtu mpya ambaye hajauliza. Haya, twende.
Shomari, bila shaka ni mchezo muhimu kweli kweli kwenu. Kama mtashinda, Watanzania wataendelea kupata moyo na maendeleo ya ligi ya mabingwa kwenu. Pengine mnaingia na tahadhari gani kuhakikisha kwamba mnapata matokeo katika uwanja wa nyumbani?
Kitu cha kwanza ambacho tulichokuwa nacho, tunafuata strategy ambazo mwalimu ametuandalia kutokana na wapinzani wetu jinsi walivyo. Kwa hiyo tunaenda kucheza mchezo wa kesho kwa ajili ya kuweza kutafuta pointi tatu, lakini tukiwa na tahadhari kwa ajili ya timu ya Vipers wanaocheza counter attack. Kwa hiyo hiyo strategy mwalimu ameshaiandaa vizuri na jinsi ya kuzuia na vile vile kuweza kushambulia na kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Maswali matatu ya mwisho. Yes.
Shomari, mnaenda kwenye mechi ya kesho, tayari mashabiki na wanachama wakiwa wanaamini kwamba mna nafasi ya kwenda kufanya vizuri. Neno lako kwa mashabiki ambao wanawatazama nyewe kama ni watu sahihi wa kwenda kuwapa furaha?
Nachukua jukumu hili kuweza kuambia wanachama wa Simba na mashabiki wote wa Simba na mashabiki wote wa mpira wa Tanzania. Sisi kama wachezaji na sisi kama timu ya Simba tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, lakini tunahitaji sapoti yao kubwa na tunahitaji waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa sapoti, kwa sababu tuna imani sisi kama wachezaji sapoti yao inaweza kutupa nguvu zaidi ya kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Two last questions. Two last questions. Yes.
Shomari, turning point yenu ama urejeo wenu kwenye
Can you remove your glass, please?
Turning point yenu ama urejeo wenu kwenye kukaa sawa ndani ya hatua hii ya makundi ni mchezo unaofuata pia dhidi ya Vipers. Kuna pressure yoyote mnaipata? Mshawahi Pressure yoyote kuelekea mchezo huu?
Na naweza kusema hivi, pressure hakuna kwa sababu mwalimu ametuandaa ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na mwalimu ametuandaa kifiziko na kiakili pia kuweza kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu tunachotaka kwenda kukifanya kurudi katika ile hali yetu si kitu rahisi. Kwa hiyo ni lazima ujiandae kiakili na ndani ya uwanja. Kwa hiyo hicho mwalimu amekifanyia kazi na imani kinaenda kufanya kazi kwa sababu ya vile tulivyojiandaa.
One last question. One last question. I need the new one. One last question. One last question. Yes.
Shomari, kwa msimu uliopita kwenye hii michuano ya CAF uliwaka sana, ulikuwa CAF walikuwa wakikuposti sana. Vipi unajipanga kwenye mchezo huu kuhakikisha kwamba pia unaendelea kuwaka msimu huu?
Na mimi kama Shomari, jukumu langu la kwanza kwanza ni timu, alafu la pili linafuata mimi. Kwa hiyo ninachoangalia sasa hivi kuweza kufika malengo ya timu ambayo tumejiwekea sisi kama group, kuweza kuqualify, kuweza kufika katika robo finali. Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza ambacho mimi ninachokiangalia. Natoa juhudi zangu zote kwa 100% ili kuweza kufikisha malengo hayo.